Al-ijtihadu fi tahsili al-ilmi, Kujitahidi katika kuitafuta ilmu. Al-ijtihadu fi tahsili al-ilm, kujitahidi katika kuitafuta ilmu. Qala al-Wadi'i, qala al-Imam al-Wadi'i rahimahullah, amesema Imam Muqbil Al-Wadi'i, Allah amrehemu. Huyu aliwahi kusoma kwa Sheikh Nasiruddin Albani rahimahullah, na alisoma Saudia. Alipomaliza zake masomo kapata shahada, soma hadithi, alikuwa ni muhaddith. Kisha akaenda Dammaj, akaanzisha markazi ya Dammaj. Alikuwa na kabul, watu wengi kutoka duniani wakawa wanaenda Dammaj kuchukua ilmu Yaman. Na alipokufa Dammaj ikaachwa mikononi mwa Sheikh Yahya Al-Hajuri, ambao kwa sasa ahli ilmu wamemtahadharisha. Na hiyo Dammaji mpaka sasa tunavyoizungumza haipo tena. Mahuthi, Mashia wameharibu kila kitu, na huyo Sheikh Yahya kwa sasa hayupo tena huko Yaman, bali yuko Makka, jirani na maeneo ya Haram. Yasemwa kwamba durusi zake pia anadarasisha huko. Kwa hiyo Al-Imam Al-Wadi'i rahimahullah amesema, alaina jami'an, inatupasa sisi wote, an natawasa, tuhusiane, bitaqwa Allahi, kumcha Allah, waljid, na kufanya aljid, kupania. Tuhusiane suala la kumcha Allah na kupania, walijtihad, na kufanya jitihada, fi tahsili alilmi, katika kuitafuta ilmu. Fahuwa sabilu najati, na hiyo ilmu ndiyo njia ya uokovu, fi hadha zamani, katika zama hizi. Wa huwa alladhi, na hiyo ilmu ndiyo ambayo nastati'u bihi, tunaweza kwa kupitia ilmu, an numayyiza baina almuhiqi walmubtili, kupambanua kati ya mwenye haki na mwenye batil, nani aloshikamana na haq na nani aloshikamana na batil, nani aliyoko katika manhaji ya haq na nani aliyoko katika manhaji iliyopinda. Bila ilmu huwezi kupambanukiwa na hili. Wa baina alhuda wadhalal, pia kwa ilmu tutapambanukiwa sisi kati ya uongofu na upotevu. Fa alaina an natazawada min alilmi nafi', basi natupasa juu yetu tuitafute ilmu yenye manfaa. Wa an nahrisa, na tupupie, ala iqtinai kutubi salaf, kutosheka na kuridhika na vitabu vya salaf. Tusome vitabu vya salaf Na wala tusisome vitabu vya mubtadia, turidhike na kile ambacho kimeandikwa kwenye vitabu vyao. Mahallu shahidu wapi? Tuhusiane kumcha Allah, pia tuhusiane kufanya hali ya kupania na kufanya jitihada katika kuitafuta ilmu, kwa sababu ilmu ina manfaa mengi. Faqala aidan rahimahullah, amma alladhi la ya'rif, ama yule ambaye hajui qadra alilmi, cheo na hishma na utukufu wa ilmu, au yaarifuhu thumma la yajtahidu fi tahsilihi, au mtu anajua cheo na sharafu ya ilmu kisha akawa afanye juhudi katika kuitafuta hiyo ilmu, fahuwa fi llaili naumun, basi yeye yupo katika usingizi wa usiku. Wa fi nahari naumun, na yupo katika usingizi wa mchana. Au kasulun, au yeye ni mvivu. Ma'al qila wal qala, yeye atakuwa pamoja na qila wa qala, mabishano. Wa fil mutanzihati, wa fil mutanzihati lahu, wa fil mutanzihati, au kwangu kumefutika. Wa fil mutanzihati laysa lahu qasdun. Tanzihati weka alama. Qila wa qala ndo mabishano. Laisa lahu qasdun, hana yeye makusudio, illa an yurifahu ala nafsihi, isipokuwa ni kuiangamiza nafsi yake. Hana makusudio isipokuwa kuiangamiza nafsi yake. Yusaddiqu alayhi qawlu shair, yanasadikishwa maneno haya na maneno ya mshairi. Hapo wakati mwalimu anatufundisha alikosea, na hiyo ni sifa ya mwalimu, na yeye ni mwanadamu. Kwa hiyo kuna marekebisho hapo. Tuliandika andika hapo, maandishi hayo si sawa sawa. Idha kana yuudhika harri almasifi, likiwa joto la kiangazi linakuudhi. Idha kana yuudhika harri almasifi, likiwa joto la kiangazi linakuudhi, ukashughulika na hali ya kupambana namna gani utaondokewa na joto kali na kiangazi maalum, watu wanakuwa katika mavuno, kwa hiyo ukahangaikia mavuno. Wa karbul kharif, pia ukawa unaudhika na tabu za vuli. Al-kharif ni kipindi cha vuli. Tabu ya vuli huwa watu wanaandaa mashamba kwa ajili ya kuangalia mvua za mwanzo, vipi watapata mazao.
Wa barda shitai, na tabu ya baridi ya masika. Wayulhika husnu zamani rabii, na ukapumbazika na uzuri wa muda wa kipupwe. Fa akhdhuka lililmi qul li mata, kusoma kwako ilmu uniambie mimi utasoma kipindi gani? Vipindi vyote vinne vya mwaka wewe upo bize kushughulikia mambo haya. Fa akhdhuka lililmi qul li mata, kusoma kwako ilmu, hebu niambie mimi utasoma kipindi gani na msimu gani? Haya maneno hayajafahamika. Idha kana yuudhika harri almasifi, ukiwa unaudhiwa na joto la kiangazi. Kiangazi kuna joto kali, sawa. Wa karbul kharif, na tabu ya vuli, kipindi cha vuli, si ndio kipindi chenyewe kisa vuli vuli. Ukitoka vuli unaingia masika. Wa bardu shitai, na baridi ya masika. Wayulhika husnu zamani rabii, na ukapumbazika wewe na uzuri wa kipindi cha rabii, kipupwe. Nimesema hayo maneno usiyafatishe yaloandikwa hapo, futa yote, anza upya. Fa akhdhuka lililmi, kuchukua kwako ilmu, kusoma kwako ilmu. Qul li mata, niambie mimi utasoma kipindi gani? Ukisema kiangazi, mara nyingi wewe uko bize na masala ya mavuno. Pia ukisema nitasoma wakati wa vuli, unaandaa mashamba. Kipindi hiki cha vuli kwa watu wa pwani wanaandaa mashamba, na watu wa vijijini pia huko wanaandaa mashamba. Sasa hivi ile miti ambayo iliangushwa inakusanywa, inachomwa moto, shamba liwe jeupe, usubiria mvua. Kipindi hichi wewe uko bize na hali hii ya kuandaa mashamba kwa ajili ya kupanda, hauna mpango wa kusoma. Labda utasoma masika. Masika ndo kabisa hapo kuna palizi, unapalilia mazao yako, hutosoma. Tunasubiria kipupwe. Kipupwe tena wakati wa baridi. Kipupwe mnajua kinakuwa mwezi wa ngapi? Watano, wangapi? Na muda huo pia mavuno, unakata ufuta, mahindi na mambo mengine. Wewe utuambie utasoma lini? Kazi yako wewe ni kujishughulisha na maisha tu, utasoma lini? Mshairi ndio alichokusudia hapa. Sasa nini lengo la kuleta shairi hili? Pamoja na haya yote, shughulikia suala la kilimo, andaa mashamba, vuna mazao, palizi, unafanya haya na ilmu pia uwe unasoma. Usidhani kwamba nikimaliza mambo yangu ndio nitasoma. Mambo hayaishi. Huu ndio utaratibu wa maisha ya mwanadamu na hasa kwa mkulima. Tunaenda sehemu nyingine, kaifiyatu talabi, namna ya kutafuta ilmu. Hapa tumehimizwa kufanya jitihada ya kutafuta ilmu. Sasa hapa tunaelekezwa namna ya kutafuta ili tuipate ilmu yenye manfaa. Manhaji ya kutafuta inakuwaje? Qala Qatadata rahimahullah, amesema Qatada Allah amraham, man talaba alilma jumlatan, mwenye kuitafuta ilmu kwa jumla jumla, yani anasoma mengi kwa wakati mmoja, na hali ya kuwa upeo wake hauwezi kuchukua kingi kwa wakati mmoja. Mwenye kusoma ilmu nyingi kwa wakati mchache, dhahaba anhu jumlatan, itaondoka kwake yeye jumla jumla. Innama kunna natlubu alilma, sisi tulikuwa tunatafuta ilmu, hadithan, hadithi moja, wa hadithaini, na hadithi mbili. Mwalimu anatuambia mkihifadhi hiyo, kesho tutaendelea. Kwa hiyo kuhifadhi hadithi moja ni jambo jepesi. Ukishahifadhi imekaa katika ubongo. Leo ukasomeshwa hadithi 7, kuzihifadhi itakuwa ni vigumu kwa kuwa hujahifadhi. Kesho naongeza tena, hii inaondoka, unakumbuka hii. Ndio hali tuliyokuwa nayo wengi, na ndio maana kwamba inachukuliwa jumla jumla na inaondoka jumla jumla. Kwa hiyo kinachokusudiwa hapa nini? Usome mwanafunzi bitadaruji, tuliandika hapa chini hapa, ai bitadaruji, usome kwa daraja, kwa maana kiwango chako wewe unatakiwa usome hiki na kiwango cha wewe usome hiki. Ukishavukishwa tu kwenye kiwango chako, basi itaingia jumla jumla na itaondoka jumla jumla. Sasa manhaji ya kutafuta hayapo hivyo. Mwanafunzi asome bitadaruji, na yeyote aliosoma kwa tadaruj wallahi atapata faida, ila atachukua muda mrefu. Sasa chagua, unataka jumla jumla au unataka bitadaruji? Mwambie mwalimu, mimi nataka jumla jumla. Takukandamiza na hiyo jumla jumla, na ikiondoka jumla jumla. Lakini watu watasema alisoma yule yule kasoma sana, kumbe alisoma jumla jumla, na sasa hamna kitu, kimeondoka jumla jumla. Na akutaka reja reja, na yeye kachukua jumla jumla. Ya subhanallah. Tunaendelea. Mulazamatu talibul ilmi liladabi, mwanafunzi alazimiane na adabu. Qala al-Imam al-Auza'i rahimahullah, huyo ni tabi'i, inna haqqan ala man talaba al-ilma, hakika haki iliyo juu ya mwenye kutafuta ilmu, an yakuna lahu waqarun, awe na upole, wa sakinatun, na utulivu, wa khashyatun, na hali ya kuogopa, awe anawoga na kuwaheshimu watu. Wa an yakuna muttabi'an lilathari liathari man madha qablahu, na awe mwenye kufuata nyenendo za waliopita kabla yake. Haya utarejea katika Al-Adabu Shar'iyya Libn Muflih. Inna haqqan ala man talaba al-ilma, hakika haki iliyo juu ya mwanafunzi mwenye kutafuta ilmu, moja, an yakuna lahu waqarun, awe na upole. Mwanafunzi awe mpole, asiwe machachari kama dondola, tetemeka muda wote, waruwaru, chale chale. Mwanafunzi awe mpole, asiwe chale chale. Ukiwa chale chale, masalafi akikuona unajua huyu haelewi, huyu adabu za mwanafunzi hazielewi. La pili, sakina, utulivu.
Awe na hali ya utulivu, hata kama jambo analiendea aliendee kwa utulivu, akizungumza azungumze kwa utulivu. Si hivi tu, wa khashiyatun, awe na hali ya kuogopa, inawezekana hapa nikazungumza kwa makosa nitaradiwa mimi. Hali ya wanafunzi isiishe kwake, hasijione ndo mwalimu tena, yeye ndo mufti, anaongea kwa matusi, kwa jeuri. Wa an yakuna muttabi'an li athari man madha qablahu. Jambo la nne, awe mwenye kufuata nyenendo za waliopita kabla yake, kwa maana waliokufa. Mwanafunzi jambo analolifanya aangalie hao waliopita walifanya. Al-adabu shar'iyya libn Muflih. Waqala Mukhlid bin al-Husayn rahimahullah, nahnu ila kathirin min al-adabi ahwaju minna ila kathirin min al-hadithi. Nahnu ila kathiri min al-adabi, sisi adabu nyingi, ahwajun minna, tuna haja nazo sana, tunazihitaji sana, tuna shida nazo. Sisi adabu nyingi tuna shida nazo, tuna haja nazo zaidi, ila kathiri min alhadithi, kuliko wingi wa hadithi. Si tunahitaji adabu nyingi kuliko hadithi nyingi. Ni aheri mtu akasoma hadithi moja akawa na adabu kuliko mtu akawa na hadithi nyingi akawa hana adabu. Si tunahitaji adabu nyingi kuliko kuwa na hadithi nyingi, kwa sababu hadithi nyingi bila adabu hazitokunufaisha. Rejea haya katika Aljami li akhlaqi rawi wa adabu sami, mkusanyiko wa tabia za msomeshaji. Arrawi huna mwalimu, wa adabu sami, na adabu ya mwanafunzi, katika sahifa ya 9 namba ya athar 11. Waqala Abu Ahmad Az-Zubairi rahimahullah, kuntu idha jalastu ila shariki, nilikuwa mimi nikikaa na Shariki. Mbele imeandika hapo, anasema wakana alqadhi wa muhaddith, huyo alikuwa qadhi na alikuwa muhaddith, huyo Shariki huyo. Nilikuwa mimi nikikaa kwa Sharik bun Abdillah, raja'tu, nilikuwa narudi zangu nyumbani, waqad istafattu adaban hasana, na hakika nimepata faida ya adabu nzuri. Nilikuwa naenda kusoma adabu. Huyu bwana alikuwa anaenda kusoma nini? Adabu. Na hapa kwanza haya maneno tunarejea katika Tarikh Baghdadi, katika tarjama ya Sharik ibn Abdillah An-Nakhai. Alhamdulillah, yahdikum Allah yuslih balakum. Ukiwaangalia hili jambo la adabu walikuwa nalo masalaf, angalia masahaba tabi'i na tabi'i tabi'in walikuwaje, na namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha watu wawe na adabu, ni mamoja wanafunzi au si wanafunzi. Na Suratu Nur inafundisha adabu mbalimbali, kadhalika Suratul Hujurat yafundisha adabu na akhlaqi njema. Haya wameacha hao watu wa sunna, wakayachukua wale watu wa tasawuf. Wale kabla hujasoma wanafundishwa adabu kwanza, taalim tariqa tuishi, unafundishwa hicho kitabu mwaka mmoja, miaka miwili, unafundishwa adabu kabla hujasomeshwa chochote.
Sasa wakazidisha, wakafanya ghuluu, kama ilivyo watu wa bid'a, wakilifanya jambo wanazidisha sana. Kule adabu yenyewe ikafanya nini? Ikazidishwa. Na watu wa sunna huku wakafanya tasahuli. Walivyofanya tasahuli, adabu ikaisha kabisa, sio kwa mwalimu na sio kwa mwalimu, hawana adabu. Wengi wapo hivyo. Sasa hili ni jambo ambalo mtu anatakiwa alirekebishe. Ukishajiona una adabu kwa mwalimu wako, jirekebishe. Si mpaka mwalimu akwambie wewe mimi mwalimu wako, kwani hujui? Kwa hiyo angalia, kuna taratibu ya kuishi na jamii, taratibu za watu, taratibu na mwalimu wako. Na hii adabu tunaoizungumza sio kwa mwalimu tu, na wala usifanye riaa kwa mwalimu. Unajidai una adabu ya kiwogawoga, alafu kwa watu huko unacharuka tu. Uwe na adabu sehemu zote. Tayib, hathu talibu ilmi ala alqanaati, maimizo ya mwanafunzi juu ya kukinai. Mwanafunzi awe na hali ya kukinai. Kukinai maana yake kutosheka na kichache ambacho ameruzukiwa na Allah tabaraka wa taala. Mara nyingi watu wanaosoma ilmu ni mafukara, hawana pesa, na wale wenye pesa hawana mpango wa kuja kusoma. Huja wengine wakawa wanataka, lakini hawana muda, wameshughulishwa. Na wengine pia walimu mambo yao yakawa mazuri, hawana muda pia kuja kusomesha, wameshughulishwa. Sasa mtu mwanafunzi anayesoma, kwa kuwa anayesoma na anayesomesha, hawa watu hali zao zinakuwa ngumu, wanatakiwa waridhike na kile ambacho Allah amewaruzuku. Hawajaridhika hawawezi kusoma, kwa sababu kusoma ni kazi, tena sio ya mwaka mmoja, mpaka unakufa. Qala al-Imam Muslim rahimahullah, hadathana Abu Bakri bin Abi Shayba hadathana Abu Abdurrahman al-Muqri'u an Sa'id bin Abi Ayyub hadathani Shurahbil wa huwa ibn Sharik an Abi Abdurrahman al-Hubali an Abdullah bin Amr bin al-As anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala qad aflaha man aslama, hakika amefaulu yule ambaye ameingia katika Uislamu akatoka katika ukafiri na akasilimu akaingia ndani ya Uislamu, huyo amefaulu. Baada ya kuingia katika Uislamu, waruziqa kifafan, na akapewa riziki chache inayomtosha yeye na familia yake tu. Kifafan, akaruzukiwa riziki chache ya kumsaidia yeye na familia yake, wala nyongeza hana, nyingine haina, haiko benki wala nini, lakini kila siku riziki ya kula anapata, ya kuvaa anapata, pango anapata. Inaitwa kifafan, ya kumtosha yeye tu kwa mahitaji ya kila siku. Waqana'ahu Allah, na Allah tabaraka wa taala akamkinaisha bima atahu, kwa kile ambacho, yani akamkinai Allah kile ambacho Allah amempa. Allah tabaraka wa taala akawa amemruzuku huyu mtu, na yeye akaridhika kwa kile ambacho amepewa na Allah tabaraka wa taala. Haya, Sahihi Muslim maa sharhi Nawawi, sahifa ni hiyo ambayo kwamba inaonekana hapo. Kwa hiyo wapi mahallu shahid? Waruziqa kifafan waqanna'ahu Allahu bima atahu, akaridhika na riziki chache ambayo Allah tabaraka wa taala amemruzuku na akakinai. Pamefahamika. Waqala Utbata bin Ghazwan radhiyallahu anhu. Utba huyu bin Ghazwan ni sahaba ambaye min as-sabiqin al-awwalin fi al-Islam, ni katika masahaba wa mwanzo kabisa kuingia katika Uislamu, tena mwanzo. Sahaba huyu alihamia kwenda zake Habesh, kisha akarudi kutoka Habesh kwa kuhama tena akahamia Madina. Pia sahaba huyu alishuhudilia vita ya Badri. Sahaba huyu alishuhudilia vita ya Badri na alipata tabu za watu wa mwanzo ambao waliingia katika dini hii, ambayo masiku hayo yanaitwa ayyamul usra, masiku ya ugumu na uzito. Anasimulia katika hadithi ndefu tumeisoma kwenye Riyadhus Salihin, tutachukua mahallu shahid. Walaqad raaituni, hakika nilionwa mimi, hakika nilionwa mimi na watu sab'a sab'atan, sab'a sab'atan, nikiwa ni mmoja katika watu saba walosilimu mwanzoni. Hiyo sab'a sab'atan, usiseme saba ya saba, hiyo ndio tuliandika hivyo, lakini kusudio ni mmoja katika watu saba wa mwanzo kusilimu. Maa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pamoja na Mtume. Ma lana ta'am, hatuna sisi chakula, illa waraqu shajara, ila chakula chetu ilikuwa ni majani ya miti. Hatta qarahati ashdaquna, tulikula majani mpaka vinywa vyetu vikachunika kwa sababu ya kula sana majani. Ashdaqu ni sehemu hii iliyo chini ya mdomo wa chini hapo. Kula majani mpaka kunapatikana madonda. Majani mengine hayaliwi, Sheikh. Majani haya yalikuwa yanaangaliwa, yale majani yanayochipua chipua yale laini laini yale ndio yanachukuliwa, yakishachukuliwa yale yanachemshwa, yakichemshwa chakula. We leo unakula kisamvu kilichowekwa nazi na bado unaona maisha magumu. Ni kweli maisha magumu, lakini wao ilifikia kupata majani, hawana chakula. Na majani hayo usiulize yalikuwa na chumvi, yana viungo, yana nini, yana viungo, utachunika mpaka unaweka viungo, raha hiyo. Midomo yetu inachunika, midomo yetu. Ama maeneo ya chini, huu ni mdomo wa chini ndio ambao unachunika. Rawahu Muslim. Angalia katika Sahihi Muslim maa sharhi Nawawi, pamoja na sharhi ya Imamu Nawawi. Wapi mahalu shahid? Hawa waliridhika na hiyo hali kwa sababu tupo kwenye haki, na watu walioshikamana na haki watabezwa, watadharauliwa, watapewa ufukara. Waliridhika pamoja na maisha magumu. Sisi tumeridhika na hali tuliokuwa nayo. Kwa mwanafunzi akinai kile ambacho alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, sifikirie sana mpaka unaongea peke yako. Allah wana unawapa makufara kina Kakobe wanakula vitambi vinaota. Kitambi unataka kitambi wewe? Taulizwa kitambi hichi kimeotaje bwana?
Kwa halali au kwa haramu. Kwa hiyo bora kula majani kuliko kula supu za haramu. Tayib, waqala al-Imam Muslim rahimahullah, hadathana Qutaybata bin Sa'id wa Abu Bakar bin Abi Shaybata qala, wamesema wawili hawa, hadathana Abul Ahwasi, hiyo nuni imeingia kwa makosa. Ametuhadithia Abul Ahwasi, rekebisha hapo, an Simaki qala sami'tu Nu'man bin Bashir. Simaki amesema nilimsikia Nu'man ibn Bashir yaqul alastum fi ta'ami wa sharabin ma shi'tum, hivyo mkuwa nyinyi mnakula chakula na kinywaji mnachokitaka? Hivyo mkuwa nyinyi katika zama zetu hizi tulizokuwa nazo mnakula chakula na kinywaji ma shi'tum, mnachokitaka? Laqad ra'aytu nabiyakum sallallahu alayhi wasallam, hakika mimi nilimuona nabii wenu sallallahu alayhi wasallam, wama yajidu min ad-daqli, wama yajidu min ad-daqli, na wala hajapata japo tende mbovu, ma yamla'u bihi batna, tende mbovu ambayo ataweza kujaza tumbo lake. Ma yamla'u bihi batnahu, tende mbovu ambayo ataweza kujaza tumbo lake. Nyinyi leo mnakula mnachokitaka, mnakunywa mnachokitaka, bado mnasema hali ngumu, hali mbaya. Nilimuona mtume wenu hata tende mbovu hapati. Hali ilivyokuwa ngumu, tende mbovu zile haipatikani ambayo ataweza kujaza tumbo lake. Hebu piga picha ya kifikra, mazingira yakoje? Tende mbovu hamna, itapatikana mzima? Tende mbovu maana hazina thamani, watu wamezitupa tu, hata jalalani hazipatikani. Jalia wewe unakuwa na njaa, unapita kwenye mapapai ambayo hayajakomaa, utakata yale, utatafuna. Hakuna hata hayo mapapai mabichi. Lakini watu hawakuacha dini yao kwa sababu ya njaa na shida. Vipi leo hii unaingia kwenye unafiki? Vipi leo unatumwa na watu ukaacha dini kwa sababu umepewa pesa, ukawa unatumiwa wewe kwenye kueneza bid'a, kwenye kueneza khurafi, kwenye kueneza kadha, eti kwa sababu nalipwa pesa na bosi wangu? Acheni kujiendekeza katika haya. Wakana al-Imamu Malik rahimahullah yaqul, Imam Malik rahimahullah alikuwa anasema, hiya alqana'atu, huko ni kukinai, huko ni kukinai. La ardha biha badala, siridhii mimi badala nyingine kinyume na kukinai. Hayo tunayapata, Mtume, masahaba walifanya hivi, walikinai na walitosheka na hali waliokuwa nayo. Mimi naridhia hiyo hali ya kukinai, wala sitaki badala nyingine, kwa maana moyo wangu ukawa unapapatika na kutafuta riziki hata za haramu. Hiya alqanaa, hiyo ni qanaa. La arda biha badala, siridhii mimi badala nyingine. Fiha naim, katika kukinai kuna neema nyingi, ndani yake kuna neema nyingi. Wa fiha rahatul badan, na katika kukinai kuna raha ya mwili. Raha ya mwili wapi? Sio duniani. Mwili duniani utachoka, lakini akhera utapata raha. Wandhur liman malaka dunya biajma'iha, mtizame yule aliyomiliki dunia kwa mjumuiko wa mafungu yote. Ana magari, ana majumba, ana mashamba, ana mifugo, ana wake, ana heshima, ana cheo. Waangalie wale walioimiliki dunia Biajmaiha, kwa mjumuiko wa mafungu yake yote. Hal faza minha, je amefaulu kutokana na hiyo dunia? Bighairi lahdi wal kafani, kinyume na mwanandani na sanda. Alivyokufa hapa kaondoka navyo hivyo vitu au kaviacha? Ye kaambulia nini? Mwanandani na sanda tu. Mimi naridhia sana kukinai. Taishia hapa, tairudia ili wiki ijayo tuirudie hii, kwa kuwa nataka kurusha hii hapa isave, lakini ya kurusha sio hii. Kuna sehemu hapa peta tap tap hii walmunta walmunta.